Yes, tunaendelea na mafunzo yetu ya VBA Visual Basic Application. Na leo tutaangalia combo box. Combo box tutaangalia the way inavyofanya kazi. Tutaenda moja kwa moja kwenye field, utakuja kwenye developer, utakuja vcodes, then unaweza ukaja hapa, then kuna user form, kuna moduli, kuna class. Tutakuja kwenye user form ambayo tunaweza tukaikuza hapa, lakini pia tukaongeza frame au tunaweza tukaipa color hapa kwa kuja right click, then ukaja kwenye color hapa tukaichagulia rangi, tuipe labda rangi hiyo au hiyo inaweza kuwa imefifia, tuipe hata hiyo. Then unaweza ukaongeza nini frame hapa, frame hapa unaweza ukaja hadi hapa, hii frame unaweza ukaiandika labda tuipe jina frame, labda tuipe jina gani, combo box au haya combo box. Haya, tumekubaliana combo box. Then unaweza ukaipa color na yenyewe tunaipa labda tunaweza tukaipa na color hiyo, yes. Alafu baada ya hapo tunaweza tukaongeza hizo combo box. Hii hapa tunaona ni combo box, hii ni text box. Tunaweza tukaweka hapa combo box, jina la combo box itasoma hapa. Kwa mfano hii jina la combo box hii ni combo box 1. Tunaweza tukaweka hapo combo box 1, tukaweka common button hapa, yes, tukaweka hapa text box, yeah, text box hapa tukaweka hapa, lakini pia tunaweza tukaongeza hapa combo box nyingine ambayo itakuwa combo box 2, tukaongeza combo box nyingine hapa ikawa labda combo box 3, tukaongeza nyingine hapa ikawa combo box 3, na unaweza uka combo box, yes, unaweza ukaja hapa, unaona hapa ya hii hapa unaweza uka highlight then ukazipunguza zote kwa pamoja, yes, hii ukaiongeza, yes, hii ukaiongeza ilingane na zingine. Baada ya kuiseti whatever, utaweza ukaanza kupiga codes hizi, unaweza ukaziongeza size, ukaja hapo uka review, then ukaongeza hizi uzito, tuziongeze size. Tutakuja hapa kwenye front, taka zote tuziongeze kwa wakati mmoja, tunaweza kwa bold, lakini tukazipa hiyo, then tuta okay, tutaona hii tunaweza kusema add hii, tunaweza ka rename property, ukaangalia jina, yes, hii hapa unaweza kufuta hiyo, tukaandika add au ongeza whatever. Yes, tunaweza tukaanza codes. Nataka hii text box 1 au tunaweza tukaongeza label hapa. Ukija hapa ukaongeza label hiyo, tukasema hii labda andika, tunaweza tukaiongeza hii label, tukaifanyaje, tukaipa, tukaiandikia jina hapa label, labda ongeza au add whatever tu. Then nataka tuipe rangi nyeupe, yes, sorry, iwe hii blue hiyo hiyo, lakini hapa rangi font color tuipe nyeupe, nyeupe, yes, ila mwandiko tuipe hiyo ile hatari, yes. Ongeza, tunaweza tukakopi tukapaste sehemu zote ambapo tunaweza tukaongeza lebo. Tutasema hapa chagua, labda chagua nini hapa, unaweza kusema mwezi, unaweza ukapaste, yes, sorry, tunaweza tukapaste hapa, sema labda hapa tutaongeza nini, siku, labda hapa siku, labda tunaweza tukapaste tukaongeza hapa mwezi. Hizi ni lebo tu, mwezi, yes, tukapaste hapa, Unaweza ukakopi. Sorry, naona zimekuwa nyingi tu. Yes, yeah, naweza tukakopi tukapaste, tuseme labda mwaka. Yes, majina hii text box, combo box 4 3 2, text box 1, combo box 1. Yes, unaweza ukasave then ukirun, tunaona hapa ambapo tunaweza tukaongeza hapa, hakuna data, hakuna data, hakuna data, hakuna data. Tunataka tukiongeza, taanza na hapo kwamba ukiongeza uone hapa zinaongezeka hapa, kwamba ukitype hapa zitakuja hapo, unaweza ukazichagua hapa kwenye combo box hii hapa, ndio nitaanza nayo kwamba ukiadd hapa basi upate hapa. Basi nita double click hii add combo box hapa, then itanileta moja kwa moja ambapo naweza nikaanza kufanya codes hapa. Kwani when you click hii combo box 1 itatuletea ituadd iadd hizi value hizi hapo. Unaweza kusema me dot combo box 1 me dot add value, add value. Yes, unaweza kusema me dot text box 1, text box 1 dot value, kwamba iadd value kutoka kwenye text box 1. Yes, unaweza kusema me dot text box 1 iwe dot value, dot value ni sawa sawa na empty, kwamba baada ya kuadd iache wazi. Sorry, hapa ni sawa sawa na empty. Yes, hapa then tunaweza kusema message box tuletee, message box tuletee kwamba added au imeongezwa, imeongezwa, imeongezwa. Hiyo ndio message tunataka ituletee, au unaweza ukaandika added kwa Kiingereza whatever. Hii zina maana codes tayari. Kwa mfano ukisave then ukarun, tuongeze hapa labda tuandike heri heri, tukiadd yes, kuna error dot value. Naona hiyo value ilikuwa ina changamoto, then tumetoa hiyo hash, tunaona imeongezwa. Tukiongeza tena labda Rama, tukiadd tunaona imeongezwa, na ukija hapo utazikuta tunaziona. Yes, unaweza kaongeza neno ukiadd, unaona inaongezeka. Kaongeza lingine ukiadd, utaona inaongezeka, na ukija hapa kwenye combo box utaziona zile, unaweza ukaichagua ukaifanyaje, ukaichagua. Kwa hiyo hapa tumeangalia combo box ya kwanza kwa kutyping. Tuje tuangalie combo box ya pili ambayo ni combo box 2 ambayo tutaitumia kwa kufanyaje, kwa kuandika kwenye codes. Unaweza uka click, lakini sisi tuna kwenye user form hapa hatuhitaji kuclick, utachagua active, hiyo active hii kwamba user form active tu add moja kwa moja. Unaweza kusema me dot, ile inaitwa combo box 2, si ndio? Combo box 2 dot clear, kwanza mwanzo i clear, iwe cleared, alafu ndo tuje tu add kwamba me dot combo box 2, yes, dot add value, iongeze value. Tusome hizo value, labda tuseme value ambayo iongezeke hapa ije labda Jumatatu, Jumatatu, then utafunga. Yeah, naona hapa kuna tulianza na kufunga. Yeah, hapa kuna shida tena, tulianza na kufunga, tufunge then tuje hapa. Yes, tunaona iko sahihi. Unaona ikiwa na changamoto inaleta rangi nyekundu kwamba hizo code zina shida. Unaweza ukakopi hiyo ukapaste ukabadilisha hii siku tu, labda tuseme Jumanne 4, Then ukapaste tena Jumatano tano, then ukapaste tena Alhamisi, ukabadilisha tu hiyo siku Alhamisi, au unaweza ukaziandika kwa English whatever, ukasema Ijumaa, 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 then Ijumaa, Jumatatu, Jumamosi, mosi, Jumapili, pili, yes, Jumapili, kwamba hapo ita add hizo siku. Then tukisave hapa, then tukarun, tunaweza tukaona hapa tutaziona siku kwenye hii siku juma ngapi, na ambayo unaweza ukaadd combo box tayari ishazionyesha hizo siku ambazo tumeziandika hapo. Kwa tuje kwenye hii combo box 3 na 4, hizi data tuzichukue kwenye hii hapa sheet ambayo sheet hii hapa. Ukikata hii sheet inatakiwa ujue jina la sheet inaitwa data. Hii mwezi ipo kwenye column number A, alafu mwaka tunataka kuchukua na mwaka column number C. Then tupige quotes ambayo tuta add nini value kwenye sheet. Tutakuja hapa hapa kwenye user activating, tunaweza tukaanza kufanya coding zetu hapo. Tunaweza tuka declare variable kwamba dim tuanze sheet, yes, sheet as worksheet, tu declare as worksheet, yes. Then set, tuiset hiyo worksheet ni sawa sawa na workbook, ni sawa sawa na this workbook dot sheet dot sheets. Tunasoma jina la sheet ambayo tulisema inaitwa data, kwa hiyo tutaandika hapa data, data, yes, data, si ndio? Yeah, tunaona hapa tusha set data. Tuje sasa kuseti kuingiza alama ambayo tunaweza tuka declare variable tena dim I as integers, int integers ambapo tunaweza tuka clear kwanza hiyo combo box 3 ni dot combo box 3, ndio ile tunayotumia, dot clear iwe empty, ndio dot clear. Then tuna add sasa, tutaangalia for i, yeah, tutaangalia for I is equal to 2, kwamba tutaangalia kwamba ianzie kwenye column ya pili to 2 to range, range gani? Range to range ya ile iko kwenye column number A, kwa hiyo tutaweka A to range A, si ndio? Yes, R and application, sorry, application dot rows hapa rows dot counting, yes, application dot rows dot count, tutafunga, then uta dot end ya end what, tutafungua, then tutachagua hii x sub up kwamba iendelee mbele, end up, then tutasema dot row, hiyo inaendelea mbele iwe nini? Ni row, then uta add, yes, tunaona imekubali. Then tutakuja kufanyaje? Kuadd value dot up dot add, yes, unaona imefanyaje hiyo, imekubali. Tunaweza tukasema me dot combo box 2 me dot combo box so 3, ndio ya dot add value hapa. Sasa tuna add value, sorry, add dot add.
D item, si ndio? Mi dot, alafu tunakuja sheet ile dot range, tunachukulia kwenye range gani ile? Kwenye ile sheet dot range A. Kwa hiyo na maana tutachukulia kwenye A and I, yes, alafu dot value, dot value, yes, yeah. Next tutaifunga hiyo i ambayo tutasema kuifunga unatumia next i, yes. Hapa tunakuwa tumeifunga. Utarudia kwenye combo box 2 hiyo, combo box ngapi? Combo box 4 ambayo na yenyewe tutaongeza nini? Unaweza ukapaste hizi tuka combo box 4 size tuta range ni yenyewe kuanzia range C ya, yes, combo box 4. Kwa hiyo ina maana hapa zile data za combo box hizi za C na za A zitaonekana. Hebu tu test hizi formula zetu. Tu test formula zetu. Formula zetu ndio hizi ambapo tunaweza tukaiangalia. Tunaweza angalia hizi hapa. Yes, hizi tutazirusha tuweze tuziweze kuziona zote na kuzifanyia mazoezi. Yes, hebu tuzitest kama zitarun. Yeah, hebu tuangalie hapa kwenye mwezi. Yes, tunaiona miezi yote tumechukulia kwenye hii nini? Kwenye hii A. Tunaiona yote imekuja. Kwamba unaweza ukachagua April. Tuangalie kwenye mwaka ambao tulichagulia hapa kwenye C. Kwenye C. Yes. Okay, tunaona mwaka hapa inaleta hii tena nini miezi. Kwa hiyo inabidi hapa kwenye mwaka tuje tuangalie kodi zimekaaje. Hebu tuje tu double click tuangalie hapa kodi za C application.row for I range C hadi hapa tuweke kuanzia kwenye C. Umeona? Kwa hiyo ina maana ukikosea sehemu moja tu haupati value. Then tukisave tuone yes, tukija hapa yes, tunakuta miaka tunapata ni hii ya kwenye C, hii hapa. Hii hapa ambapo unaweza ukachagua labda 23, labda mwezi Machi, siku labda Jumatatu. Unaweza pia ukaadi, then ukiadi yes, itakwambia imeongezwa, ukaongeza tena itakwambia imeongeza, na ukija hapa utaweza ukachagua ile uliongeza. Asante na karibu tuendeleze mafunzo yetu ya Visual Basic Application.